Kit manager Hamisi Mtambo ameshapanga jezi kama ambavyo unaona kuna chumba cha kubadilishia nguo wachezaji wetu. Hiyo ni jezi ya Mzamiru Yasin kama ambavyo unaona. Hiyo ni jezi ya golikipa Ali Salim kama ambavyo unaiona, na atakaa hapo mbele ya macho yako. Hiyo ni dressing room imeandikwa hapo African Football League. Dressing room zimependeza kabisa. General Moses Phiri atakaa hapo, na hiyo jezi yake nambari 25 kama ambavyo unaiona. Moses Phiri generali huyo. Hiyo ni bukta yake pamoja na bips. Pembeni hapo Mzambia mwenzake Mwamba Clatous Chota Chama, hiyo ni jezi yake nayo imetulia hapa, na hapa ndo ambapo Clatous Chota Chama ataketi mara baada ya kikosi kuwasili hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya mchezo huu. Nambari 10 Saidi Saido Ntibazonkiza, tayari jezi yake imewekwa hapo na kit manager ameweka kile kitu sawa, kikiwa kina chumba kiwa katika hali nzuri kikisubiri wachezaji kuwasili. Luis Jose Miquissone, hii hapo jezi yake nayo imekaa hapo nambari 11, na hilo ndo jina lake kama ambavyo unaona mbele ya macho yako, na hiyo hapo chini ni bukta yake. Pembeni yake atakaa mkandaji Kibu Dennis Prosper Kiburi, jezi nambari 38, amepoa hapo vizuri kabisa kama ambavyo unaona, na hiyo ndo bukta yake imekaa hapo. Kibu atakaa hapo pembeni. David Kameta Duchu, na hiyo ndo jezi yake hapo nambari 3 mgongoni, imekaa hapo vizuri kabisa tayari kwa ajili ya mchezo huu dhidi ya Al Ahly. Kenneth Wilson Juma, huyu hapo na jezi yake imekaa hapo vizuri kama ambavyo unaona, jezi namba 26. Israel Patrick Mwenda, jezi namba 5, jezi yake imekaa vizuri hapo. Shaban Idi Chilunda, na hivyo hivyo jezi yake nambari 27 ikiwa imekaa hapo. Hamis Abdallah, jezi nambari 13, jezi yake ikiwa imekaa hapo vizuri kabisa. Jezi nambari 36 goalkeeper Ayub Lakred, nayo imekaa hapo akisubiri mchezo huu dhidi ya Al Ahly. Hussein Kazi, jezi nambari 16, jezi yake ikiwa imekaa hapo vizuri kabisa. Fullback ya kulia nahodha msaidizi Shomar Salum Kapombe, huyu hapo Baba Esther. Nahodha mkuu John Raphael Bocco, huyu hapo jezi nambari 22 kama ambavyo unaona. Pembeni yake kulia atakaa Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe, fullback huyu wa kushoto. Jezi nambari 29 Henok Inonga Baka Varane, huyu hapo atakaa hapo. Pembeni yake kulia kiungo mwingine Sadio Kanut Putin yuko hapo pembeni, lakini pia atafata Mkongomani Fabrice Ngoma Luamba, jezi nambari 6, huyo hapo. Pembeni yake hapo ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh, jezi nambari 20. Kulia kwake atakuwa Ewili Somba Somba Onana, Willy Somba Somba Onana, jezi nambari 7. Jean Otos Baleke, huyo hapo jezi nambari 4, amepoa hapo, jezi yake ikiwa imepoa hapo taratibu kabisa. Huu ndio muonekano wa chumba cha kubadilishia nguo cha wachezaji wetu mara baada ya kuwasili hapa uwanja Benjamin Mkapa. Tayari moja kwa moja atakuja kwenye chumba hichi kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya kwenda kufanya warm up, kwa maana kupasha misuli moto, na baadaye kuja kupambana kwenye zile dakika 90 kuhakikisha Al Ahly tunampelekea pumzi ya moto. Dressing room nzuri, imependeza kabisa kama ambavyo unaona, ukarabati mkubwa umefanyika, zipo katika mazingira mazuri. Kazi ni moja tu, kuhakikisha Al Ahly tuna mkanda. Kazi ni moja tu, kuhakikisha Al Ahly atoke. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni dressing room yetu Simba Sports Club. Asante.